Hatimaye ukweli umejulikana kwamba Feza Kessy ni mrembo mwingine ambaye ametumika katika video mpya ya wimbo wa Harmonize Wote. Tunafahamu kwamba Alhamisi hii Harmonize ameingia katika habari kubwa sana na baadhi ya media tofauti tofauti hata nje ya nchi zikisema kwamba Harmonize amepata mrembo mpya ambaye ni Feza Kessy, lakini sasa imebainika kwamba hiyo ilikuwa tu ni video na Feza Kessy amehusika kama mrembo katika video hiyo. Lakini kama umebahatika kuitazama hiyo video utagundua kwamba ni zaidi ya uigizaji ndani ya video hiyo, kwa sababu kila mmoja amejiachia sana kwa mwenzake. Kuna chemistry ya hatari sana katika video hii. Na kama umfahamu Feza Kessy ni mwanamke mwenye jina lake vile vile, kwa sababu kabla ya kwenda Big Brother Africa, Big Brother Africa 8, ambapo alikaa karibu siku 77 ndani ya jumba hilo 2013. Kabla ya hapo vile vile alikuwa na jina lake tu kufanya mziki, lakini mwaka 2005 alikuwa ni mmoja kati ya washiriki wa Miss Tanzania 2005 walioingia kwenye top 5, au sio? Kwa hiyo alikuwa ni run up katika shindano la Miss Tanzania 2005, ambapo hili Miss Tanzania aliyeshinda alikuwa ni Nancy Sumari. Kwa hiyo kuanzia hapo jina la Feza Kessy likawa limezaliwa, lakini baadaye alikwenda kusoma nje akarejea, ndio hivyo akaanza kufanya muziki. Kuna muda alisainishwa na AY katika record label yake. Baadaye vile vile ndo akaenda kwenye Big Brother Africa. Aliporejea akapata kazi ya utangazaji pale Choice FM, akawa na kipindi kimoja na Idris Sultan. Baada ya hapo alikaa South Africa, baadaye akawa amekwenda Nigeria ambako alikaa kwa kipindi kirefu na mpaka alisainishwa na lebo ya D'banj. Sijui ikafikia wapi, lakini amefanya mengi. Kwa hiyo basi ana jina lake vile vile. Kwa hiyo kwa Harmonize kuweza kumpata na akamtumia katika video ya Wote, na kama ambavyo umeona alivyojiachia, ni kitu ambacho tuseme Harmonize amelamba karata dume. Kwa hiyo kama umetazama hii video utaona hiyo chemistry iliyopo kuanzia video inapoanza, ambapo wako kwenye swimming pool, na unaona jinsi ambavyo Feza amejiachia. Kuna sehemu wanapiga mswaki, wanagusanisha kabisa midomo hivi, na sehemu kama amevaa nguo moja na kama wako close zaidi. Yani Feza akajiachia kweli kwa Harmonize katika hii hapa video, na kuna utani mwingi sana katika video mwanzo mwisho. Unasema kama anamshika makalio hivi akiyapiga. Feza kikweli sasa hivi ana kazigo fulani hivi. Sasa unaona jinsi ambavyo Harmonize katika hii video ni kama alikuwa ana slap hivi bila wasiwasi kabisa, lakini kuna sehemu wako bafuni vile vile akawa amembeba hivyo, amebana na Feza Kessy akiwa na bikini tu, wakipiga shawa, maji akiwamwagikia. Ukitaka kutazama vizuri hizi scene ninazoziongea utaziona zaidi katika video yenyewe, lakini hapa nakuwekea tu zile scenes ambazo ziko clean zaidi, ama hizi picha ambazo ziko clean zaidi. Sehemu nyingine unaona wakiwa wanacheza, wako sebuleni, hapa wamevaa kawaida, utani mwingi, wanataniana, anachukua hiki, wanakunywa mashindano ya kunywa kilevi pale, unaona wanavuta siga pamoja. Na scene zingine of course unamuona Harmonize akiwa peke yake akimwimbia sasa kimahaba zaidi. So pale wanavuta siga pamoja, wako kitandani, wanaangaliana kwa mahaba kama yote, Feza na makucha yake akiwa anamshika Harmonize. Kuna sehemu Feza ni kama vile amevaa suti za Harmonize, halafu ni kama anafanya karaoke hivi akiwa na mic mkononi, alafu hapo kitandani wakicheka wakifurahia scene fulani hivi, baadaye wanakumbatiana na mbusu, alafu Harmonize unamuona akiwa amevalia boxer peke yake pale. Scene nyingine unaona jinsi ambavyo Feza anamwangalia Harmonize kimahaba kweli kweli, you can see the eyes. Ndio maana anasema kwamba ukitazama hii video unaweza ukahisi kama vile hakuna kuigiza, bali ni real life. Yani chemistry fulani hivi ambayo Harmonize hata hakuionesha kwenye ile video aliyofanya Taubeba aliyokuwa na ex wake Kajala. Yani humu amejiachia zaidi na Feza. Labda ni kwa sababu only acting, hakuna uhalisia, labda kama uhalisia utakuja kuzalishwa hapo baadaye, lakini nahisi kwamba pati ya kama mpenzi Feza Kessy ameicheza vizuri sana humu ndani, na ni kwa sababu pengine Feza ni mtu ambaye anajiachiaga sana. Kama unamfahamu Feza ni mtu ambaye hajali, au sio? Yani ni mwanamke fulani hivi ambaye sometime huwaga anajitoa ufahamu hivi, pengine ndio maana ameweza kucheza scenes humu vizuri sana.
Kwa video inaonekana ye mwenyewe kuna sehemu kuna peke yake akiwa amevaa gauni kiheshima sana, kuna sehemu akiwa amekaa peke yake ni kama anawaza hivi akinywa chai, you can see kama vile ana mawazo hivi, na kuna ile sehemu wako pamoja, alafu Feza amekuja na ile style yake inayofahamika zaidi ya kuweka rangi nywele zake rangi nyekundu hiyo kama ambavyo unaiona. Kuna sehemu ambapo anacheza vile vile Harmonize akiwa amevalia wigi, Feza anacheka akimchana. Unajua ule utani wa mtu na mpenzi wake unavyokuaga. Chemistry fulani hivi amazing, it's like real kabisa. Bala sehemu ambapo of course wapo wamekaa ni kama Harmonize anampaka rangi za kucha Feza, nyingine wako wamekaa kwenye garden hivi alafu wanachorana, alafu kile ambacho kimechorwa pale ni vituko na Feza anacheka mpaka anaanguka chini. Na mwishoni hapo naona wakiwa sebuleni pale ambapo walikuwa wanavuta masiga yao pale na moshi mwingi, Harmonize kambeba juu juu, alafu unaona anachokifanya hapa. Du, kwa kweli hapa kama kila mmoja ana mpenzi wake, basi ndo ile zile scenes ambazo huwa zinawafanya wapenzi wanune, kwa sababu hapa ni noma sana. Alafu mwishoni inamalizika akiwa amelala kitandani, alafu Harmonize kambusu Feza chini ya shingo hapa kifuani, alafu unaona jinsi ambavyo amevaa. Kwa hiyo na uhalisia mwingi sana hii video, kiasi ambacho inatengeneza uzuri zaidi ukitazama hii video. Pengine ni video ambayo itapata utazamaji mwingi sana kutokana na kwanza moja kati ya nyimbo ambazo zilipendwa sana katika album ya Made for Us, lakini it's Harmonize, then ikamweka Feza katika video, basi kunakuwa kuna ukubwa zaidi. Na kwa Harmonize kama ambavyo nimesema, kumweka Feza Kessy katika video hii amepiga bao ama amelamba karata dume, au sio? Kwa sababu Feza ni class A lady, mwanamke fulani hivi superstar, anafahamika Afrika nzima kupitia Big Brother. Lakini kwake Feza Kessy hii inaweza ikawa na faida kubwa zaidi kwake katika career yake ya muziki, kwa sababu kikweli kama unamfuatilia Feza Kessy, career yake ya muziki haijawahi kufanikiwa kihivyo, japokuwa alikuwa anajituma sana kuweka nguvu kubwa katika music video, hata katika audio alikuwa very serious, lakini mapokeo ya muziki wake hayakuwa makubwa kihivyo. Na hii ni kwa sababu kwa kipindi kirefu sana Feza Kessy amekuwa akichukuliwa kama dem fulani hivyo kishua. Yaani watu ambao wanamfahamu zaidi, watu fulani wanaojua Kiingereza sana, watu wa Twitter, watu wa wapi. Yaani alikuwa hajapata kupenya kwa watu wa kawaida ambao wanasikiliza hizi nyimbo zetu tulizozizoea. Kwa hiyo kupitia hii video na Harmonize, na kama kitaendelea chochote, stories zitaendelea, na kama akicheza vizuri hii game, basi nadhani hili litakuwa tobo kwake katika muziki, sababu kama ambavyo unafahamu Harmonize ana mashabiki wake nyuma, Konde Gang, kwa hiyo watasupport chochote kile. Kwa hiyo kama ataucheza vizuri huu mchezo baada ya hapa, basi career yake itakuwa imepata booster kidogo, kwa maana ya kwamba tayari watu watakuwa wanajua okay, huyu ni Feza ambaye yupo katika video ya Wote, na unaona alichokifanya, ni msichana mzuri na mchangamfu, ana kila kitu yani. Alichokuwa amekosa tu ni ile Watanzania wengi kumfahamu zaidi. Kwa hiyo kupitia hii hapa project anaingia katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanikiwa kwa mambo yake atakuwa anayafanya. Kwa hiyo next time labda anaweza akasema amshirikishe Harmonize kwenye ngoma. Harmonize hawezi kukataa kufanya kitu kama hicho naamini, kwa sababu Feza ana kila kitu. Kuimba anajua, ni mzuri, amefanikiwa kwa namna yake, ana jina na ana kila kitu. Kwa hiyo kwa Harmonize akifanya naye ngoma kama Feza akitaka hivyo, basi naamini career yake ya muziki itakuwa imepata booster kubwa sana, na kuendelea huko itakuwa rahisi zaidi kuwa relevant kwa Watanzania wengi na hata mashabiki wengi nje ya Tanzania. Kwa hiyo hii hapa video ina faida kubwa sana kwa Feza, na naamini anajua hilo, na ndio maana ama she gave it all katika hii video. Yani hajataka kufanya kama yeye ni superstar au nini, kafanya vyote, kwamba kaweka uwezo wake wote, uchangamfu wake wote, akijua kabisa kwamba faida ya kuonekana katika video ya Harmonize ni kubwa zaidi kwenye career yake baada ya hapa. Na hii video imeongozwa na director Ivan ambaye wajua uwezo wake ulivyo, kaitendea haki kabisa. Moja kati ya video ambayo imefungua vizuri sana mwaka 2023. Nieleze wewe umeonaje video hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.